If you know, you know. If you don't know, it's time to know. My name is Mark MaScreen, LED guy, LED engineer, screen operator, screen VJ. Hayo yote ni majina yangu, ila kwa umoja wake yanatoa jina moja tu, Mark MaScreen. Now you know. Event ilikuwa inaitwa Retro Night. Imeandaliwa na Talatala Lounge kwa lengo la kuzindua Talatala Waves. Event imefanyika viwanja vya Chinangali. There is fun part about that. Tutakuja baadaye. Kupitia Retro Tour ya Diamond Platnumz. It was a wonderful moment to be there. It was a wonderful moment to be part of the team ya kukamilisha Retro Night iliyoandaliwa na Talatala Lounge. Funny thing about kiwanja cha Chinangali, event kwanza iliandaliwa ifanyike club Talatala Lounge pale, but ikatokea msanii ni mkubwa na show pia ilipokelewa kwa ukubwa sana nadhani. So ikatolewa ndani ikapelekwa nje kufunga barabara. That part ni kwamba pia pakawa padogo. That's why nikasema this is a funny thing. Then ikatolewa pale barabarani ndo ikapelekwa Chinangali. The good thing ama idea ambayo naweza nikawapongeza Talatala pamoja na crew yake ni kuja na jina la ile show kuhamia Chinangali. By the way, niliipenda sana. Ikaitwa Talatala in Chinangali. It was wonderful one. Nakumbuka nilikuwa natoka Mwanza. Kwa bahati mbaya sana wakati nafanya event ya Mwanza nilipata msiba wa babu yangu mzaa baba. So nilikuwa natoka Mwanza naenda Moshi. So on the way natoka Mwanza kwenda Moshi, kumbe kazi ya Mwanza imeshout sana. Watu wameona sana nini kilichotokea. Ikaita simu ya Talatala Dodoma kwamba Talatala anahitaji huduma yangu. Basi hiyo I was happy by the way. By that time napokea hiyo simu, I was so happy, ingawa nilikuwa naenda msibani. Kwa hiyo nilikuwa na mix feeling. Una feeling ya huzuni ya msiba, at the same time una feeling ya kupata kazi. So on my way Moshi kaita hiyo simu, nika respond kwenye hiyo simu, then nikaenda nikamaliza Moshi taratibu zote zilizokuwa zinahitajika. Nikatoka Moshi nikarudi Dar kwa ajili ya kuanza kuandaa hiyo event ya Dodoma. So kwa sababu vitu vilikuwa vishatoka Mwanza vimekwisha rudi Dar, so ilibidi nirudi Dar niweze kuprepare nini kinachoenda kufanyika Dodoma. So nimefika Dar, yes, communication ilikuwa nzuri by that time. Shout out to Color Language ambayo iko chini ya Fado. Kwa hiyo communications ziliendelea, Fado alikuwa anazingatia kila kitu kiko in line. So by that time tukafanya organization zote zikakaa sawa, lakini one thing missing, upande wa Talatala ukawa una delay kufanya some process ili tuweze kuwahi kwenda kuanza setup Dodoma mapema, kwa sababu kitu kizuri wenyewe wanakuambia ule msemo, mambo mazuri hayahitaji haraka. Kwa hiyo hata kupata setup kali na setup nzuri inabidi kidogo uipe time, ukizingatia stage ambazo tuna deal nazo ni stage kubwa sana. Kwa hiyo we need much time ya kuweza kupata hiyo room ya kuperfect kila kitu, kitu ambacho ndo changamoto kubwa tulioipata Mwanza. So I thought this time kwa sababu simu zimeita mapema, basi mapema sana Tutaweza kumaliza huu mchongo. Basi kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya process zilifeli ama zilichelewa. Kwa hiyo ikatulazimu tarehe 6, kwa sababu event ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5, ikatulazimu tarehe 6 sisi as a team tukatoka Dar kuelekea Dodoma, and then na tarehe 6 hiyo hiyo vitu vikatoka Dar kuelekea Dodoma. So tarehe 7 watu wote tukaamkia ground. Nakumbuka kitu cha kwanza kabisa tumeamkia ground, kulikuwa kuna changes nyingi sana. As I told you before kwamba event ilihamishwa sehemu nyingi. Kwa hiyo kulikuwa kuna plan ya club ikabadilishwa ikawa plan ya barabarani, ikabadilishwa ikawa plan ya uwanjani. Kwa hiyo haya mabadiliko yote, kila kitu kilibadilika kuanzia structure ya scaffold, structure ya stage, structure ya screen, structure ya taa, yani kila kitu ilikuwa kipya. So since tuna experience kubwa katika hii fani ama hii industry, tulifika site, kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni vikao. Vikao kwa sababu ilibidi tufike ground tuangalie ukubwa ukoje, tunafanya nini, tunafanyeje ili tuweze kuua. Kwa hiyo kila ulichokiona kimetokea tarehe 9 siku ya event ni kitu ambacho kimeplaniwa tarehe 7 asubuhi. Ni uwezo mkubwa sana wa mtu kuexecute event kama ile ndani ya muda mfupi kama huo. So tukakaa vikao vingi pale, tulichora michoro upya kuanzia screen structure, lights structure, how things gonna be organized. Vyote vilifanyika tarehe 7 asubuhi. Na kwa bahati nyingine mbaya, mpaka kufika asubuhi hiyo bado usafiri ambao tumeutumia kusafirisha vifaa vyetu, screen pamoja na lights na generator, havikuwa vimefika mpaka muda huo. So gari ya kwanza nadhani imeingia tarehe 7, ambayo sisi tuli expect tarehe 7 hiyo asubuhi tukimaliza tu kuplan and then tukasubmit plan kwa Talatala pamoja na Wasafi, plan ipitishwe tuanze ku execute project. Bahati nzuri, yes, tumesubmit. It was a perfect idea ambayo Wasafi walikubali na Talatala pia walikubali kwamba tu execute. So kilichofuata baada ya hapo ni kusubiria sasa gari ziingie tuanze mchaka mchaka. Mimi mnaweza mkaniona kibonge, lakini gari zilivyoingia nilianza kushusha mizigo kwamba tuko nyuma ya muda. Na nikikumbuka kilichotokea Mwanza sikutaka kitokee tena hapa. Kwa hiyo hapo tuna tarehe 7 ambayo tayari imeshalika masaa mengi sana. Tuna tarehe 8 nzima na tuna tarehe 9 nusu ambayo si vizuri sana kwenye industry yetu na sio professional kupigia hesabu siku ya event, lakini mpaka muda huo tayari tulikuwa tuko nyuma ya muda. Kwa pia siku ya event ilikuwa ni siku muhimu kwetu ya kuweza kukamilisha vitu. So yeah, vitu vikafika around saa 7 mchana nadhani ndo vitu vilianza kuingia, tukashusha. Chap chap nikaanza ku execute plan yangu ya screen. Nilianza kufunga live feed left and right, and then wakati live feed zinaendelea kufungwa ikaingia gari ya pili, nikaanza kufunga ile screen kubwa ya katikati. So setup ikaendelea mchaka mchaka. Nakumbuka day 1 nilitoka site saa 9 usiku. Saa, na tuseme ni asubuhi hiyo, ni siku nyingine mpya. So nikatoka site saa 9 asubuhi to the level la kwamba ile structure ya nyuma pamoja na live feed zime almost done. Live feed zilikuwa zimekamilika na ile structure ya nyuma ilikuwa karibu inakamilika. So tarehe 8 the whole day ambayo ndio ilikuwa second day ya setup, tukaingia site tukamaliza structure ya nyuma, tukabaki na kufunga zile strips za pembeni ambazo zimetoka nyuma kuja mbele, zile kushoto na kulia. So tuka run the whole day hivyo vitu. Sasa katika kila kazi kuna changamoto. Tumefunga kila kitu, ikafika usiku day 2, muda sasa wa kuwasha. Unajua kwenye industry yangu ama kwenye LED screen, kuwasha, kufunga ni jambo moja, kuwasha screen Kwa maana ya test mode, kuhakikisha vipande vyote, hata kama umefunga vipande 1000, kuhakikisha vipande vyote vinawaka, kwa maana vinapokea umeme lakini vinapokea signal. Tukaweka test mode. Mara nyingi tunawekaga rangi rangi zile kwamba vyote vinaonesha. Hiyo ni prosesi nyingine ambayo pia ni ndefu. Alafu ukitoka process hiyo, kuna process nyingine ya kuanza sasa kuunda picha ionekane ile ni screen. Hiyo ni process nyingine, and then inakuja process nyingine ya mwisho ambayo sasa ni kupangilia show yako ama event yako imeenda vipi. So ilipofika jioni ikawa ndo time sasa ya kuanza kuwasha vile vipande ama kuweka test mode, kwa sababu tulikuwa tushamaliza kufunga, tunataka kuwasha. Tukapata changamoto. Changamoto iliyopatikana muda ule ilikuwa ni ndogo tu, kumbe generator toka limefika hatukuorganize swala la mafuta. Kwa shout out again to organizers, wakaorganize swala la mafuta haraka haraka, yakawekwa kwenye generator, generator likawasha, tukaanza kufanya testing. Tukafanya testing, ikatokea changamoto tena kwenye generator. I say this time nilikuwa sasa nimeanza kupanic, kwa sababu the most important parts zilizobaki zinategemea hilo generator, alafu generator linaleta changamoto. So nilipanic, nilipanic, nilipanic big time. Kwa bahati nzuri sana kulikuwa kuna source ya TANESCO, so wakati wanaangalia generator ina shida gani, ilibidi tutoe tuhamishie source ya TANESCO tuweze kuendelea na testing. So the whole night tukawa tunafanya testing. So ile mapema tu around nadhani saa 5 kuelekea saa 6 skrini zote zilikuwa zimewaka. So tunakuja process nyingine ambayo sasa ni kuanza kuiconfigure ama lugha ya Kiswahili sijui niwekeje, lakini tuliconfigure ili kuweka ile sasa screen iwe moja. Hii process ilituchukua kuanzia saa 6 usiku, and this is day 2 by the way, ambayo nimeingia site saa 2 asubuhi. So nadhani unaweza kupiga gap tu hapo ya kulala kama masaa 4 tu nimelala hapo. So kuanzia ile saa 6 usiku mpaka saa 2 asubuhi ile screen ndio inakubali kuwa configured yote, ambao hii sasa ndo tumeamkia day of event. So mpaka kufikia saa 2 asubuhi kila kitu kikawa kimekaa sawa. Sasa tulikuwa tunafanya kazi juu ya stage, so tulichokifanya pale ni kulabel cable zetu na kila kitu, and then timu ikaja, kwa sababu niliruhusu ikalale usiku, wale watu wanaokufunga cables and everything niliwaruhusu usiku wakalale ili asubuhi amke na nguvu, lakini mimi sikulala. So nilikuwa niko mimi na assistant wangu Nehemia, so hatukulala until morning saa 2 ndo ile screen inakubali kwamba kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko perfect as we want. So the next section ikawa ni kuarrange show. Sasa imeshafika asubuhi, tukaanza kufanya movement za kutoka pale juu kwenye stage, tulikuwa tumekaa katikati ya stage pale, kwenda vitu vinavyotakiwa kwenda. Hiyo movement ni rahisi tu, ikafanyika haraka. Tumemaliza, sasa tunaingia section nyingine ya kuanza kupangilia show iende vipi. Tayari tumekwisha configure, screen imeshawaka. Natakiwa nijue okay, DJ performance nitazifanya hivi. Natakiwa nijue msanii akipanda show yake inaenda hivi. Natakiwa nijue baada ya msanii kushuka inaenda hivi. Kwa hizo section, kila show ina section yake. So kwenye hizo section ndio muda huo wa kwenda kuzipangilia. Now hizo section inakutaka screen iwe inawaka, visual zako ama video zako unavyoziplay unatakiwa unaziposition kwamba hii ni video ya screen hii inaenda hapa, hii ni video ya screen hii inaenda hapa, na nitakuwa nazichezesha hivi. Inabidi uone unachokifanya. So the good thing ni kwamba huwa tunajiandaa mapema sana kabla tujafika site. Lakini ukishafika site, mabadiliko yanavyokuwa yanatokea ndivyo yanakufanya unaanza upya, hata kile ulichojipanga nacho kabla hujafika kinakuwa kimebadilika. So muda wa kuarrange show ikatakiwa sasa tutoke kwenye umeme ule wa TANESCO ambao tulikuwa tunafanya nao kazi usiku kucha, turudi kwenye umeme wa generator. By that time sasa tukaambiwa generator imeshakaa vizuri, kila kitu kiko sawa na mafuta yameshawekwa yako full tayari kwa ajili ya kazi. Mind you, hii ni siku ya event. Wakati hizo processes zinafanyika kutoa kwenye TANESCO kwenda kwenye generator, bahati mbaya sana au bahati nzuri, msanii akawa ameingia kwa ajili ya kufanya sound check. Diamond Platnumz alikuwa amefika kwa ajili ya kufanya sound check.